Na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile. Amen. Kwa kazi ile niliyowaitia. Tunaomba Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tuko mbele zako katika saa hizi, tunakualika njoo ukaongea nasi katika siku ya leo. Ongea na wana wako kadiri unavyotaka wewe. Tunafunga kila makusudi ya shetani. Wewe peke uongee Bwana. Asante kwa sababu utakwenda kutupa fahamu za kusikiliza kila ambacho unahitaji tukisikie katika siku ya leo. Baraka na amani yako Bwana yeye kututawala sote katika ibada leo. Kwa Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Basi tumesoma andiko hili la Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa pili. Somo letu la leo tutakwenda kufundisha ni somo la ibada. Ibada ndio somo ambalo tutakwenda kujifunza katika siku ya leo. Lakini teme ambayo tutakwenda kujisoma ama kufunzwa ni ibada takatifu. Kama unaandika utaandika ibada takatifu. Lakini somo ni ibada, ila teme ni ibada takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitafundisha katika ibada. Tukisema ibada, ibada ni hali ya kunyenyekea au kujishusha mbele ya kitu fulani. Kunyenyekea au kujishusha mbele ya kitu fulani unachokwenda kukiabudu. Hapo unafanya kitu kinachoitwa nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukinyenyekea kwa Mungu wako ambao unamjua, utajinyenyekesha mbele zake na kuanza kumsifu, unafanya tayari, unafanya kitu kinachoitwa ibada. Awe iwe miungu, awe Mungu, lakini tayari kimekwisha kitu kinachoitwa nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila siku ya leo tutakwenda kuona ibada takatifu. Na maana katika ibada kuna ibada isiyo takatifu na pia kuna ibada iliyo takatifu. Ibada iliyo takatifu ni ibada gani? Ibada iliyo takatifu ni lazima iambatanishwe na vitu mbalimbali au vitu vifuatavyo. Tukisema ibada iliyo takatifu, lazima viwe na vigezo vinavyoendesha hiyo ibada takatifu. Kwanza tulipoanza ibada hapa, nafikiri mliona tulipoanza, msimamizi alianza na maombi, akaanza na maombi, baada ya kuomba akaanza kuimba, akafanya hatua za ibada. Alifanya hatua za ibada, na maana alifuata ule mlolongo wote ambao unaitwa nini? Ibada takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo tutakwenda kuona ibada takatifu katika vipengele kama nne tu au tatu, ile muda wetu ni mfinyo sana. Ibada takatifu lazima aliambatanishwe na kitu gani? Kwanza lazima liwe na sifa, kitu kinachoitwa nini? Sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima ibada liwe na sifa. Ibada likikosa sifa, likikosa kitu kinachoitwa sifa, ina maana inapungukiwa na kitu muhimu sana katika hilo ibada. Liwe takatifu ama liwe na miungu mingine, lazima kuwe na sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakumbuka mimi nilipokuwa mtoto kwenye kwetu kwa asili mimi ambayo nimezaliwa, walikuwa wakifanya ibada zisizokuwa takatifu. Mababa zangu mimi, mababu zangu walikuwa wakifanya ibada zisizokuwa takatifu, wanaabudu miungu na wanaanza na sifa. Lakini siku ya leo tunaona ibada takatifu lazima liambatanishwe na kitu kilichokuwa nini? Kinachoitwa sifa. Sifa ni kitu gani? Sifa ni hali ya kukubali na kumwimbia Mungu nyimbo. Ina maana kumsifu kwa kumwimbia nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwimbia nyimbo za sifa na kuonyesha unyenyekevu katika nyimbo hizo. Tukianza kuimba zile nyimbo tunazomwimbia Mungu, pia kunahitajika kitu kinachoitwa nini? Unyenyekevu. Kuwe na ustaarabu unaoitwa nyimbo za sifa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ina maana hizo nyimbo lazima pia ziambatanishwe na kitu kinachoitwa nini? Unyenyekevu na ustaarabu. Likikosa ustaarabu, hizo nyimbo ambazo mnakwenda kuimba hapa zinakwenda kukosa mwelekeo wa nini? Wa ibada. Lazima liwe na sifa, na hizo sifa lazima ziambatanishwe na kitu kinachoitwa unyenyekevu mbele zake. Msomaji unisomee katika kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wako wa pili. Kama kuna msomaji mzuri hapa anisomee hilo andiko.
Zaburi.
33, 33 mstari wake wa pili.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 33 mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Amen. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa.
Mshukuruni Bwana kwa vinubi, kwa vinanda, kwa nyuzi 10.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ibada liambatanishwe na sifa, na hizo sifa zifuate mwelekeo uliostahili, mwelekeo ambao unakuwa na unyenyekevu ndani mwake, unakuwa na ustaarabu ndani mwake, unakuwa na vitu vingine ambavyo unaona. Kwa mfano, mtu akiimba nyimbo zimoja hapa ambazo japokuwa zitakuwa za kimungu, lakini akifanya visivyoeleweka utasema hizo nyimbo unazipeleka pabaya. Lakini zikiwa nyimbo ambazo zinafuata mwelekeo, nyimbo ambazo zinakuwa na unyenyekevu wa Mungu, zinakuwa na uvuvio wa Kikristo, tayari zinaleta ule utukufu katika ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima ibada iambatanishwe na nini? Na kitu kinachoitwa sifa. Na hiyo sifa lazima kuwe na unyenyekevu ambao mnaufuata, mlolongo wa unyenyekevu. Na kwa nini tuabudu? Kwa nini tuabudu? Kwa sababu yeye ndiye mfalme wa dunia yote. Lazima tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu sababu yeye ndiye mfalme wa dunia yote mzima. Ndio maana tunakuja kumwabudu Mungu. Hatukuja kumwabudu hapa sababu tunakuja kumwabudu sababu yeye ndiye mfalme wa ulimwengu wote mzima. Ndio maana tunakuja kufanya nini? Kumwabudu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sababu tunamwabudu sababu yeye ndiye mfalme wa dunia yote mzima. Ukisoma ile Zaburi ya 47 mstari wake wa 6 na wa 7 utakwenda kuona Mungu lazima aabudiwe sababu yeye ndiye mfalme wa ulimwengu, mfalme wa dunia mzima, pamoja ulimwengu pamoja na mbingu pia. Nisomee hiyo Zaburi 47
Tunasoma kitabu cha Zaburi sura ya 47 6 na 7.
6 na 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yeah.
Mwimbieni Mungu sifa.
Mwimbieni Mungu sifa.
Imbeni sifa.
Imbeni sifa.
Imbeni sifa kwa mfalme wetu. Imbeni sifa. 7. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa zaburi.
Amen.
Amen.
Maana yeye ndiye mfalme wa dunia yote. Ina maana yeye ndio anamiliki ulimwengu wote pamoja na dunia. Tukisema ulimwengu ni vitu ambavyo havionekani. Mungu nasikia Kiswahili vizuri. Tukisema ulimwengu kuna vitu vingine ambavyo hatuvioni katika macho. Naona? Lakini tukisema dunia ni vitu ambavyo vinapenda kuonekana. Ni vitu ambavyo vinaguswa na mikono. Na maana ni Mungu ndiye anapashwa kuabudiwa. Na ndio maana tunakwenda kufanya hizo ibada. Na katika ibada lazima tuwe na sifa katika ibada, sababu tunamwabudu yeye Mungu. Lakini katika ibada pia lazima kuambatanishwa kitu kingine kinachoitwa kusikia sauti ya Mungu, au kusikia usia wa Mungu, au kusikia neno la Mungu. Ibada likikosa neno la Mungu, hilo sio ibada. Ibada mkianza kuimba kwanza asubuhi mpaka jioni, lakini mnakosa ile sauti ya Mungu, hilo pia sio ibada takatifu. Na ibada tofauti na ambayo tunakwenda kulisoma hapa. Hiyo ni hatua muhimu sana ya kusikia neno la Mungu, sababu ndiyo taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kusikia neno la Mungu sababu neno la Mungu ndilo linatuongoza, ndiyo taa inayotuongoza. Ukitembea kwenye giza, nafikiri utajikwaa, lakini ukiwa na taa mkononi utajua hapa kuna shimo, hapa kuna kisiki, lazima niende hivi. Na ndio neno la nini? Neno la Mungu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na maana neno la Mungu ndio linatuongoza katika safari. Neno la Mungu ndio linasema kwamba usifanye hiki, fanya hiki. Neno la Mungu ndilo linataka wewe uende sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ibada lazima pia kuwe na neno la Mungu ili uwe msingi ulio bora ukufikishe sehemu husika. Soma Zaburi ya 119 mstari wake wa 105.
Tunasoma Zaburi ya 119
Mstari wake wa 105.
mstari wa 105.
Na tano.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno la Mungu ndio taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio taa inayotuongoza. Ndio taa. Tukiliacha na maana tunakosa kuwa na taa katika mkononi mwetu. Lazima tuwe na taa katika mkononi mwetu, na ndio neno la Mungu. Katika ibada lazima pawe pia na kitu kinachoitwa neno la Mungu, sababu ndio taa inayotuongoza katika safari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitembea katika usiku, usipokuwa na taa lazima utapata matatizo, utajikwaa, utaingia kwenye mashimo, nani matatizo ni mengi. Lakini ukiwa na chemli au taa mkononi mwako utatembea sawa sawa. Au utajikwaa, utajua hapa kuna shimo, nitapaacha, nitaingia hapa. Hapa kuna kisiki, nitakikwepa, nitaingia hivi na hivi. Sababu nini? Sababu kuna ile taa ambayo inayokuongoza, na ndiyo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tulifuate neno la Mungu. Tufuate kile neno la Mungu linalokwenda kutuambia, sababu ndio taa ambayo inakwenda kutuongoza, sababu ndio chemli inayokwenda kutuongoza. Tukienda kombo na neno la Mungu lazima tutajikwaa, lazima tutaanguka, lakini tukilifuata tutakwenda vizuri na katika mpango wa Mungu. Katika ibada pia kuna kitu kinachoitwa kujitolea na kujitoa. Ibada lazima liambatanishwe na kujitoa na kujitolea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama naelewa katika msemo huu. Sababu unapoenda kwenye ibada lazima ujitoe. Ujitoe na kujitolea. Soma Warumi 12. Warumi 12 mstari wake wa kwanza na wa pili.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Wapi?
Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu
Ndugu zangu, na wasii sana, Tujitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, na ndiyo
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Amen.
Unasikia kule? Tujitoe miili yetu iwe dhabihu. Nikisema kutoa miili yetu iwe dhabihu, na maana nimefanya gharama yote ile, ama nimejitoa kwa gharama yote ile. Kuwe tatizo gani, kuwe shida gani, lazima nijitolee kwenye ibada.
Amen.
Ina maana nimejitoa. Kwa mfano wale ambao wanachunga kondoo, wale ambao wanachunga mang'ombe, wale ni watu ambao wanakwenda kujitoa kwenye zile ng'ombe zao, sababu wako pale na mishale au wako pale na masilaha. Kukita tatizo fulani, wao wako tayari kupambana ile tatizo ili ng'ombe zao zifanye nini? Zisiibiwe au zisinyang'anywe. Ile maana wanajitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia na wewe lazima ujitoe kwenye ibada. Tukisema kujitoa kwenye ibada, ina maana unakubali gharama zote zile uzifanye kupitia nini? Kupitia ibada. Kupitia ibada. Nakumbuka pia wakati mimi nilikuwa sijakuwa kuokoka, tulikuwa tukifanya ibada za sanaa. Tunakamata kuku mweupe, tunaenda naye sehemu fulani, kama kule maji ama kwenye mlima fulani ambao tunajenga nyumba kitu hivi, tunataka kuchinja ama kutoa sadaka. Tunakamata kisu, atuchinje hivi, tulikuwa tukifanya hivi. Ti! Unakata kisu mara kwa moja, unacheta ule kuku, unamwachia sasa aanze Aanze kufanya Kikristo. Sasa anafanya pale, akifa ninyi mnafanya mnarudia. Mnaona? Na hiyo ndizo ibada. Na mambo anafanya gharama. Na hiyo ibada mliyofanya hivyo mtakwenda kujibiwa. Unaona zile gharama. Sasa Kristo alipokuja sasa akasema, akajitoa kwetu, ametoka kule mbinguni kama vile Mungu anakuja kwetu sisi ambao tulikuwa kule ili kufanya ile gharama, akafanya ile gharama yeye, ya kwamba basi tumfuate yeye. Amina. Ina maana katika ibada lazima ujitoe mwili wako na hali na mali. Ujitoe kwa hali na mali. Nikisema kujitoa kwa hali na mali, ina maana unapokuja kwenye ibada lazima kuwe na kitu ambacho kinasema utatoa. Hakuna ibada ambayo nakosa kutoa. Unajua hilo? Hakuna ibada ambayo nakosa kutoa. Liwe takatifu, lisiwe takatifu, lazima lifanye nini? Liwe na sadaka. Na ibada takatifu lazima kwa kulikamilisha, lazima pia nalo liwe na kitu kinachoitwa nini? Sadaka. Ndio kujitolea kwa ibada. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinakwenda kufanya ibada letu lionekane liko takatifu. Unapokuja kwenye ibada, unajua huku nitakwenda kumsifu Mungu, nitamwabudu Mungu, nitasikia neno la Mungu, na pia nitakwenda kutoa. Amina.
Amen.
Amina. Hilo ndilo ibada. Ufanye gharama yote ile ambayo utakwenda kuifanya ili ukamilishe ibada takatifu. Na hapa kuna mambo mengi ambayo ya kuongea kuhusu hii kujitolea ama kuonyesha kujitolea mbele za Mungu. Pia inataka kusema kwamba kuishi maisha utakatifu ni kujitoa. Kuishi maisha utakatifu ni kujitoa. Sababu wasichana wetu, nasema wasichana, mnisamehe sana. Sababu wasichana wetu wanapotaka wajitolee, wanasema mbona wewe unazidisha? Anasema mimi nimejitoa kwa Kristo. Mnione jinsi nilivyo, nimejitoa kwa Kristo. Unaona? Anakubali kutukanwa, anakubali kuambiwa wewe mbona hufai, kwa sababu ya nini? Sababu ya huyo Kristo. Anakubali kutukanwa. Anakubali kwa gharama yote ile, anakubali. Ina maana anajitolea kwa Kristo. Ndio maana nasema kwamba itoweni miili yenu iwe dhabihu inayompendeza Mungu. Ndio ibada. Ina maana unakubali kupigwa mafimbo, unakubali kutukana ufai, unakubali kuambiwa na hivi, sababu ya nani? Sababu ya Kristo. Sababu ya Kristo. Unajitolea. Unafanya ibada hii pasipo kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia ili kujitolea ni kujitenga na dhambi. Kujitolea ni kujitenga na dhambi. Na maana uachane na mambo yote yale ya ulimwengu, unajitenga na mambo ya dhambi, unakuwa mtu mpya, unajitolea. Sababu huu ulimwengu ambao tupo ni ulimwengu ambao unamilikiwa na shetani. Tunajua hilo. Na vitu vyote ambavyo ni vizuri vinono sana viko upande wa kushoto, upande wa shetani. Sasa wewe unaona hivi vitu kwa kuviacha nitaambiwaje? Basi ninaviacha. Ina maana wewe unajitolea, unafanya ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kujitolea kuna mambo mengi sana. Kukubali kutukanwa, kukubali kuziakiwa, kukubali nini, hiyo yote unakubali. Ndio maana Kristo yeye alikubali kila kitu pale msalabani. Alitukanwa, alitemewa mate, alifanya hivi na hivi, lakini alikubali kwamba mimi nimekuja, nimejitolea kwa watu hawa ili waliokuwa mbali zaidi wapate kunikaribia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo ibada, kujitolea, kudharauliwa kwa ajili ya Kristo, kukubali kujitolewa kwa gharama yote ile ambayo unayoifanya. Unapokuja kwenye ibada lazima ujue kwamba hapa nitakwenda kutoa pia ili nikamilishe ibada hiyo takatifu. Na pia kwenye ibada kuna kitu kingine ambacho kinaitwa kumuita Mungu. Kumuita Mungu au mahitaji, kama kupeleka mahitaji yako kwa Mungu ni kitu ambacho kinafanyika pia kwenye ibada.
Sababu unapokuwa kwenye ibada takatifu lazima ufanye hizi hatua na pia umwambie Mungu shida zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu asikie mahusia yako, ili Mungu asikie sauti yako. Lakini hapa haya yote ukiyafanya, pia umwambie shida zako, umwambie mahitaji yako, atakuwa tayari kwa kuyasikiliza. Ukisoma ile Yeremia 33 mstari wake wa 3. Kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa 3.
Yeremia 33.
Mstari wake wa 3. Unasema nini pale?
Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Niite nami nitakuitikia. Kuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen.
Amen. Hapa Mungu anatuambia tumuite, yeye atatuitikia. Angalia tena ile Yakobo, tumalizia na Yakobo 4:8. Andiko la Yakobo sura yake 4 na mstari wake wa 8, ili malizie hapo. Yakobo 4 na sura verse yake ya 8.
Yakobo 4. Tunasoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8.
Na mstari wa 8.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni vipengele vinavyoonyesha ibada takatifu. Vipengele vinavyoonyesha ibada takatifu. Lazima umkaribie. Ina maana tukitoka kwenye ibada tunamkaribia Mungu. Tuko mbele za Mungu. Tunamwambia shida zetu. Tunamwambia matatizo yetu. Anasema ya kwamba mkiniambia matatizo yenu, nipo tayari kwa kuyasikiliza. Katika ibada takatifu. Tukimkaribia yeye Mungu, yupo tayari kusikiliza matatizo yetu. Na maana hapo unafanya ibada takatifu. Anatuambia tumuite na yeye yuko tayari kusikiliza kile ambacho unapenda kumwambia kwenye ibada hilo takatifu. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, katika ibada kuna vipengele vingi ambavyo vipo, lakini hivyo ambavyo nimekuja kuvionyesha hapa ni vichache, lakini najua kwamba vitakwenda kukusaidia. Lazima ibada liwe na sifa na nyimbo za sifa ambazo tutakwenda kuziimba hapa hapo mbeleni. Na pia kwenye ibada lazima tusikie sauti ya Mungu, kile ambacho Mungu anakwenda kutuambia, kile ambacho Mungu anatuambia ili tukisikilize. Na pia kwenye ibada lazima tuonyeshe ya kwamba tunajitolea kwake, sababu Mungu anaangalia kama tunapofanya zile ibada zetu, je, hawa watu kwa kweli wanajitolea kwangu au hawajitolei kwangu? Mimi nawaambiaga hivi, nasemaga hivi, Mungu nasemaga tena hivi, mimi nilikuwa nikifanya ibada za sanamu, tulikuwa tukichinja kuku au tukichinja mbuzi kwenye mto, tuna ile damu inaenda na mto, na tunapofanya hivyo tunarudia manyumbani, lakini condition usirudie, usiangalie wapi nyuma, tunaingia kwenye manyumba, tunasubiria sasa majibu baada ya hiyo effect kufanyika kule kwenye mto kila wakati. Unaona? Sasa ile nyama mtaikula, mnaacha tu pale pale na na mizoga kule. Mnakula kitu hiki kimoja, mnakula kama vile mnakula nani utumbo na nini, lakini kingine unaacha kule. Ni ibada za sanamu. Na hizo ibada zilikuwa tukifanya hivyo sababu tujue kwamba Mungu wetu anatusikiliza. Lakini Mungu anataka wewe kwanza uangalie kwanza gharama ulio nayo. Kama je, unamheshimu kwa hii gharama ambayo amesema hapa? Sababu kwenye ibada lazima ujitolee kwanza wewe mwanadamu ili uonyeshe kwamba mimi namthamini Mungu. Kuthamini kitu ni kujitolea kwa kile kitu. Kuthamini kitu ni kujitolea kwa kile kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama waliooa wako hapa, waliooa kule Afrika wako hapa, ama walioolewa kule Afrika. Nikawaambia kitu kimoja. Kule Afrika ambao tulikuwa tukikaa kwenye nyumba, lakini vyoo vilikuwa wapi? Choo kilikuwa nje, si ndio hivi? Hapana vyoo vya ndani. Kwenye matili zetu kule choo zilikuwa ziko nje. Sasa unakamata mwanamwali au fie, unakamata fie angali mtoto sana. Anakuambia Mshiri au kaka nisaidie nende kuchoo. Sasa na vile mayuko anasema kule hi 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 wala kusema kule nje. Sasa niende kuchoo, unaangalia kutoka nje hapa kwenda kuchoo hii saa. Lakini huyu ende basi. Unajifanya unajitolea, unasimama usiku. Ende kuchoo. Ina maana unajitolea kwa gharama yote ambayo ikitokea kule nje mko tayari kupambana nacho. Amen.
Amen.
Mungu hataki kupambana kitu ambacho kitatokea kule nje. Unakumbuka hilo? Nafikiri inaingia sana hiyo kwa sababu tumetoka Afrika. Unakubali kupambana na shida ambazo zinatokea wapi? Nje, sababu ya mke wako. Unaona unajitolea. Si ni fo mbele kutakuwa mtu pale hata atafanya vibaya, unasema hapa mimi nakubali kama ni shida tutapigana huyo mtu. Unaona? Hiyo ndio kujitolea. Ina maana wewe unakubali kwa gharama yoyote ile ambayo itajitokeza, niko tayari kufanya kile kama kitakwenda kujitokeza. Na hapo inakwambia pia unyenyekee na ukubali Kristo na ujitenge na dhambi zote ambazo zinakwenda kuwa mbele zako, ili kuonyesha kwamba umekwenda kujitolea. Na pia kitu cha mwisho ambacho tunataka kusema hapa ni kumuita Mungu. Lazima mumuite Mungu kwenye ibada zenu. Muonyeshe Mungu shida zenu, muonyeshe Mungu matatizo yenu, muonyeshe Mungu ambacho kitu ambacho mnahitaji kwake. Na yeye Mungu atakwenda kuwa tayari kuambia utafanya hivi 1 2 3. Twende kusimama katika siku ya leo. Simameni wote, twende kumwomba Mungu. Tombwele tombwele Mwami Yesu mi obakadwe tolemayo tombwele tombe